Na niko hapa nyumbani jamani, nahangaika sana. Mume wangu ameniachia watoto 5 ndio niko nao, wa kiume wawili, wa kike watatu, na wangali wadogo. Mtoto wangu wa kwanza na miaka 9. Jamani, kazi ni alikuwa na mume wangu alikuwa ananiingizia hela na nilikuwa nikikula vizuri tu sana. Sasa hivi hakuna, hata mimi ninashinda hata kutembea, nikitembea naona warafiki zake wako mabarabara, gisi nyumbani kwangu kulikuwa ukijaa watu, napiga vyakula na kuraje na kula, lakini sasa hivi umekuwa upweke kabisa. Kwa hiyo hii kitu kinaleta huzuni sana sana tena. Anauliza nguo ya papa hii, nguo ya mama ya papa hii, kiatu cha papa hiki. Mtoto ananiulizia ulizia hivyo mpaka mimi machozi tena inanitoka kweli, ananikumbusha mbali. Ananikumbusha mbali kabisa. Yaani hivi ndio hivi niko na changamoto kubwa tu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ikawa mchana, ikawa usiku na sasa ni asubuhi. It's your boy East African Boy Chachu Brown akishua nyuma ya kamera Clever Director anasababisha unapata burudani pale ulipopoa. Usiweze kujutia kwamba ni kwa nini unaendelea kutazama Sadi TV. Bwana, kama kawaida kila tunaposikia huwa lazima tufike na tunapoona huwa lazima tuhakikishe. Kama kawaida niko na mke wa aliyekuwa fundi wa pikipiki, fundi wa control. Tuko naye hapa mke wa Monka ambaye pia nadhani taarifa tulikwenda kukujuza kupitia Sadi TV hapa hapa baada ya Monka kuweza kupoteza maisha. Tukaona kwamba baada ya muda sasa kupita tuweze kutembelea mke wa Monka kuweza kufahamu ni mazingira gani ambayo anaishi kwa kipindi hiki, lakini pia ni changamoto gani ambazo anazipitia shemeji yetu hapa kipenzi. Na imani kwamba kutokana na hali halisi ambayo ilikuwepo kuhusu Monka, alikuwa ni fundi mzuri wa pikipiki, lakini pia alikuwa ni mwendeshaji bora, mzee wa michomoko. Lakini kilichomkuta kila mmoja alisikia na kila mmoja aliweza kufahamu. Tuko naye hapa shemeji, tutamani kufahamu baadhi ya mambo ambayo labda wewe unayetutazama kupitia Sadi TV ulikuwa hujawahi kuyafahamu na hukuwahi kuyasikia. Leo tuko na shemeji tuweze kusikiliza mambo mengi na kukaribisha. Endelea kukaa hapo Sadi TV, ni fahari yako, ikumbatie ukiwa tayari umekwisha kusubscribe, kushare, kulike, pia kudondosha komenti zako za kutosha. Niko na shemeji yetu, inabidi tuzungumze naye vya kutosha pia. Habari yako shemeji?
Nzuri.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwanza ni kwa sababu hatujawahi kukutana, nikupe kwanza pole na msiba uliokukuta.
Nimeshapoa.
Sawa, na hata kama natamani kufahamu hali ya maisha ipo vipi?
Hali ya maisha ni kwa kweli ni ngumu kabisa. Kipindi mume wangu nilikuwa nikiishi naye hapa nyumbani mpaka amefikia kupotea, mama mazingira ya kutatanisha. Asubuhi nimeamka naye yuko mzima, tumekaa, ameenda kunitafutia mboga kwa Warundi, nikapika tukakula. Lakini kulikuja vijana wawili tu wakaja kumchukua mume wangu hapo, eti Monka, acha kwanza kazi yenye uko nayo, kaenda tukukombolea pikipiki kwa makazi. Mume wangu akusita akaenda, kufika kule mume wangu akachukua hiyo pikipiki ile yenye alienda nayo ya kwake akaiacha, akachukua ile yenye ilikuwa pale kwenye nani kwa makazi, mpaka akakuja nayo akaja kufikia mpaka kufanya hiyo ajali na kumpelekea kifo chake. Kwa kweli ninasikitika sana, na niko hapa nyumbani jamani, nahangaika sana. Mume wangu ameniachia watoto 5 ndio niko nao, wa kiume wawili, wa kike watatu, na wangali wadogo. Mtoto wangu wa kwanza na miaka 9. Jamani, kazi ni alikuwa na mume wangu alikuwa ananiingizia hela na nilikuwa nikikula vizuri tu sana. Sasa hivi hakuna, bado mimi bado nabakia nahangaika, machozi ndio kwangu, sina mbele sina nyuma. Ameniacha hapa kwenye tulikuwa tunaishi na mpaka hivi ndio nipo, niko na watoto kwa kweli wenye wako ngambo na ngambo. Mtasikia nani yangu, mtanisaidia sana. Mwenye uko na roho ya huruma kwa kweli nahangaika. Sijui kenye watoto kwa kuwa kena kenye nazaomba. Hivi nimebakia mikono mitupo, kazi alikuwa tumika mume wangu sio tena. Na zaomba kabisa Mungu awajalie huku munisaidie angalau kamtaji kidogo nikuwe najiendesha na watoto. Kwa kweli nahangaika sana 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 tena sana.
Sawa Shem, wewe huwa unafanya biashara gani?
Mimi nakuwa nauzisha ndagaa, nilikuwa nikiuzisha ndagaa, tomate, vitunguu, hata mandazi nilikuwa nikiyakaanga. Hivi vyote hivi nilikuwa nikivifanya kabisa.
Sawa, labda watazamaji wanapenda kufahamu kuwa shemeji yetu anaitwa nani?
Mimi naitwa Asa Samueli.
Sawa, watoto wote watano umezaa naye?
Watoto wote watano nimezaa naye.
Tamani kufahamu kidogo ya historia kipindi cha uhai wa marehemu ambaye alikuwa ni mume wako, kidogo ya historia fupi, namna mlivyokutana, lakini pia na namna mlivyokuwa mkiishi.
Kwa kweli nimekutana na mume wangu, tumetongozana, tukapendana na tukauana. Lakini changamoto zilikuwa mingi katika ndoa yangu. Niliolewa kweli, niliishi na mume wangu miaka 9. Niko naye watoto 6, mmoja akafariki nikabakia naye 5. Lakini changamoto zilikuwa mingi. Kweli mume wangu alikuwa na shida sana katika maisha yake. Ilikuwa ni Mungu ndo angali ananikingia kifua. Alipita mitihani sana sana sana, nisijui kama naweza waelezea nini, na mpaka amefikia kwenye kifo chake. Alipata shida sana.
Kwa namna ambavyo bado hajakuwa, alikuwa tayari ashakuwa bodaboda.
Alikuwa ashakuwa bodaboda, alikuwa akichukua bodaboda ya nani hapa, Aisha kaenda Marekani, nani huyu Grade. Alikuwa akiendesha na kina Kapaya na kina Mpenda, hivyo hivyo, na mpaka pikipiki zilipofungwa tu akaingia kwenye kazi ya gereji. Akaanza kumsaidia kidogo kidogo, alianza kwenye mabeskeli mpaka akaanza tena kwa mapikipiki kutengeneza. Na mpaka hivyo akakuwa na kazi yake ya gereji hapa nyumbani. Ndio ilikuwa inatusaidia kula, kufanya majukumu mengine yoyote ile.
Imani umebakiwa na pengo kubwa sana, nikupe pole pia.
Asante, nimeshapoa, nimebakia na huzuni sana, huzuni sana tena sana. Sijui nifanye aje kwa sababu ishabidi ndio hivyo, lakini sina namna kabisa. Niko hapa tu kwa kijiji cha SAA. Sina kwa kwenda, sina kwa kupeleka watoto, nimebakia mimi tu ndo mama, mimi ndo baba.
Monka alikuwa ni kipenzi cha watu, alikuwa na marafiki wengi sana. Baada ya Monka kuweza kufariki, vipi tayari kunao marafiki wa Monka ambao tayari wamewahi kufika nyumbani na kuweza kufanya chochote kitu hivi?
Kweli Monka alikuwa na marafiki, lakini marafiki yake zaidi niliona ni wale wenye alikuwa afanya nao garage hapa nyumbani. Kuna wengine wako huko Marekani wametoa misaada, lakini sikuwahi kuwafahamu. Nilifahamu watatu Sige, na alikuwa anakaa wengine kaka alikuwa anakaa Mkingi, walikuwa karibu na wakaka wanne kabisa. Alipozileta hizo hela alikuwa darasa, alileta 200,000. Kwa kweli nilishukuru. Kuna wengine wa dada humu walikuwa kikundi huko Marekani wakakongoa hela huko akaja kunipashia hapa 200,000. Nilishukuru kwa kweli, Mungu awazidishie.
Kwa kipindi cha uhai wa mume wako, ni maneno yapi ambayo kwa anapenda sana kukuambia wewe kama mke wake?
Mume wangu kwa kweli alikuwa na mipango mingi katika maisha yetu. Mume wangu zaidi alikuwa akifanya tukibebana tu, nikienda nyumbani, nilikuwa nikienda asubuhi na yeye hiyo jioni ananifuata, mke wangu usiendi, tukumalishe watoto. Mimi tena narudia, mke wangu usifanye hivyo, tuishi tu tukumalishe watoto. Mimi tena narudia. Niliwahi kwenda safari nyumbani, safari 3. Changamoto za nilipata nyumbani hapo kwa mamangu mkwe, kwa washemeji zangu, tukaamua kuhama, tukaenda kijiji cha Shetra, na tukaamua tena kutoka mule mwa Shetra, tulikuwa tunakaa pale kwa Dazawa, tukatoka kwa Dazawa tukaja kununua parcele kwa Bamusa waliendaga Marekani. Tukakaa hapo vizuri tu mimi na mume wangu. Hakuwa changamoto yote ile, tukaishi vizuri tu mimi na mume wangu, hakuna shida kabisa.
Mbali na wewe kuishi na watoto kwa mazingira, unaishi na mtu gani mwingine tena?
Siishi na mtu yoyote ule.
Kuna ile hali unajikuta watoto wanakuwa wanauliza mama, baba yuko wapi? Hizi hali zenye zipo.
Kweli hizo hali zilipitika baada ya kifo cha mume wangu, hiyo hali imepitika kweli. Hata mimi nilihangaika sana kipindi mume wangu alifariki. Changamoto zilipita sana sana tu za yeye na watoto kuulizia. Zaidi mtoto wangu wa miaka 2 na wa miaka 4 alikuwa akiulizia, na mpaka hivi akiona tu viatu vya baba yake viko hapo, anauliza papa, mama yuko wapi? Nikamwambia papa yuko, mama yuko papa yuko barabara atakuja. Anauliza nguo ya papa hii, nguo ya mama ya papa hii, kiatu cha papa hiki. Mtoto ananiulizia ulizia hivyo mpaka mimi machozi tena inanitoka kweli, ananikumbusha mbali. Ananikumbusha mbali kabisa. Yani hivi ndio hivi niko na changamoto kubwa tu. Kubwa sana inanisonga hapa. Lakini namshukuru Mungu. Watoto walijaribu kuumwa sana hapa kwa nilikuwa eda ya mume wangu, nilikaa eda miezi 4 na wiki 2 niko ndani humu sitoki, labda niende chooni. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli.
Hivi afadhali afadhali kidogo. Lakini kwa kuulizia wanaulizia tu sana tu sana, sana kabisa. Hata mimi ninashinda hata kutembea, nikitembea naona warafiki zake wako mabarabara, gisi nyumbani kwangu kulikuwa ukijaa watu, napiga vyakula na kuraje na kula, lakini sasa hivi umekuwa upweke kabisa. Kwa hiyo hii kitu kinaleta huzuni sana sana tena.
Pole sana.
Asante.
Bwana mtazamaji wa Sadi TV, huyu ndiye mke wa marehemu Monka aliyekuwa bodaboda mahiri, fundi wa pikipiki ambaye pia alikwenda kuiaga dunia. Tukaona kwamba ni vyema sisi kuweza kumsogelea shemeji yetu kuweza kufahamu mazingira anayopitia na namna ambavyo anaishi na watoto ambao walikwenda kuwaacha ndugu yetu Monka. Na imani umesikia mambo mengi kutoka kwake shemeji akieleza namna anavyoishi na watoto, lakini pia changamoto ambazo amekuwa akizipitia kwa namna ambavyo alivyo, kipato ambacho kwa kikiingiza mume wake ambaye alikuwa ni fundi wa pikipiki Monka, ndicho kilikuwa kinaiendesha familia na kuifanya familia iweze kuburudika na kuishi katika mazingira safi kabisa. Lakini baada ya kifo kuweza kumkuta ndugu yetu, mpaka sasa ina maana maisha anayoishi ni maisha magumu, anapitia nyakati ngumu sana katika maisha ambayo anaishi. Shem, nasema wewe kama mtazamaji wa Sadi TV, jaribu kufanya roho ya huruma na kuwa mwepesi kuweza kufanya chochote kitu ambacho kitakwenda kumfanya shemeji yetu aweze kufurahia na kuweza kujiona kuwa naye pia bado ana ile amani na asijihisi kuwa mpweke kutokana na mazingira ambayo anaishi na watoto. Anao watoto watano mpaka sasa, japokuwa walikuwa sita, lakini mmoja alitangulia mbele za haki. Lakini kwa kipindi hiki namna anavyopitia ndivyo hivyo ambavyo amekwenda kuzungumza. Na imani umesikiliza, lakini pia umemuelewa. Shemeji, natamani kuweza kufahamu, umesema kuwa unaweza kufanya biashara yoyote, labda kwa namna ambavyo labda ombi lako linaweza likawa ni lipi kwa watu wanaokutazama kwa wakati huu?
Biashara yenye naweza nikipata hela biashara zaidi nafanyaga, na nilikuwa nimefanya kabla mume wangu angali ananichumbia. Kwa sababu alifanya yeye kunioa, vile vyote biashara vilibakia nyumbani, akasema wewe utachuuza tena, mimi nitapeleka gharama yako yote. Na kweli niliacha biashara nyumbani na mume wangu kweli alipeleka gharama yangu yote, sikukuwa nahangaika, yani sikukuwa nachuuza, hata kuemea sikukwenda kuemea, yeye mwenyewe ndo alikwenda kuemea kila kitu jamani. Hii kitu kinanipashia uchungu sana, lakini kwa sababu nitaingia katika biashara kuchuuza, kwa sababu mume wangu ameshaniacha, nitaingia hivi naweza chuuza sasa vile ndagaa, mikebuka, mandazi na kangaga nauzisha vyakula nani, vyakula vyovyote vile tu kuhusu vya kupiga hivi ndagaa, kuchuuza mikebuka, tomate, vitunguu. Nitajitahidi nitachuuza kwa sababu sina gisi ya kufanya, ni mimi ndo nishabakia baba watoto na mama watoto, kusudi niko maisha ya watoto.
Ulipokuwa unaishi na Monka ndipo ulipo mpaka sasa.
Yaani kwa kutoka hapa naangalia, nikitoka hapa sina nyumba kwenda kufikia. Baba yangu anakaaga kwake, akwagi na mke tena. Mama yangu naye iko kwa jombani, iko huko DRC huko. Sasa baba pale ana mwanamke na kuna nyumba ni ya kwake tu yeye mwenyewe. Sasa nimeamua kubakia hapa kwa sababu sina jinsi na sina hela za kununua ingine nyumba ya mimi kwa maana watoto. Na ndio maana niko hapa kwenye miango aliniachaga.
Labda hakuna zile za 1 2 3 kutoka upande wa pili kusema kwamba wewe unatakiwa kurudi nyumbani kwenu hivi ukaishi.
Lana naza pendelea nikarudi nyumbani, wakiniuzia plote, waniuzie nyumba, wanitengenezee nyumba vizuri, mimi nitaishi na watoto wangu. Hiyo naweza pendelea zaidi, hakuna shida hiyo. Lakini kufatana tu na uwezo sina.
Labda shemeji yetu, kabla hujachukuliwa na ndugu yetu marehemu Monka, ulikuwa ukiishi katika kijiji gani?
Nilikuwa nikiishi kijiji cha J3 8 kwa 13. Nilikuwa nikiishi kio kijiji hicho.
Sasa hivi upo wapi?
Hivi niko SE 8 2 kwa 10 kwa 12 SE.
Sawa, na imani tumezungumza vya kutosha. Niseme pole kwa kilichokukuta kwa kuweza kuondokewa na ndugu yetu ambaye tulimpenda sana, Monka. Alikuwa ni kipenzi chetu, ambaye pia alikuwa ni fundi wa pikipiki, mzee wa michomoko, alikuwa anaendesha sana. Na imani kutokana na taarifa nyingi ambazo zilikuwa zikiendelea kumhusu Monka kutokana na mwendo kasi ambao alikuwa akiendesha, kwa upande wako kuna namna uko unamshauri mume wangu labda punguza?
Ndiyo mimi nilikuwa nikishauri mume wangu punguza kwanza hiyo spidi zenye unaenda. Kwa sababu kuna kipindi niliendaga naye Kasulu ko.
Alikuwa akitafuta anaenda kurangua maspea yake za pikipiki, tukaenda sisi wote. Alibeba spidi kabisa, akaniambia mke wangu wewe nishike tu kwenye kiuno changu, nishike au anguki. Akanivalisha helmet tukaenda. Lakini kwa ajali yenye mume wangu amepata, nilisema hapana, kwa uendeshaji wake wa Monka wa pikipiki. Ajali kama ile hapana, haiwezi kumkuta kwa sababu kweli alikuwa akiendesha pikipiki, kweli alikuwa makini sana kwa kuendesha pikipiki. Lakini kwa changamoto zenye alipata, sio za kawaida. Lakini yote nankabidhi tu Mungu tu. Ndo mwenyewe ndo atajua na mwenyewe ndo atalipa kisasi kwa kifo kilimkuta mume wangu.
Sawa, wewe kwa labda kwa kumalizia hivi, taarifa ambazo ulizipata kutokana na ajali ilivyokuwa, ilikuwaje hivi kutokana na namna ulivyosikia?
Kweli nilipata taarifa mume wangu amefanya ajali. Nikaenda, wakasema kulikuwa mwa dada huku zone 14 akanifuata, eti dada muombe Mungu sana. Hiyo ajali ya mume wako sio ajali kabisa. Ajali kwa sababu ya kipindi anakuja kule tuliona achinga mbele yake iko nazunguka. Akitaka kwepa hivi inamfuata, akitaka kwepa hivi inamfuata, akitaka kwepa hivi, kwepa karibuni safari tatu. Na hiyo ajali nani hiyo achinga ikamzinga kafikia hadi kuanguka. Alianguka pikipiki yenyewe imebaki hajavunjika hata kioo. Lakini yeye mtu ndo alienda gonga hiki uso chini. Hizi manga manga zikabonyea humu na hapa kukapasuka. Nikabaka mpeleka kituo cha polisi. Nikapanda pikipiki hapa wakanipeleka. Sasa kipindi nilienda na mimi kumwangalia hospitali, gisi nilimwona hali yuko naye. Na mimi nilipata mshtuko wa moyo, nikaanguka chini, nikakia kushtuka saa 12, nilipata mshtuko wa moyo na saa 7, nikashtuka saa 12 ya jioni, mume wangu ashapelekwa Maweni. Nikajaribu kuambia hapana, hiyo hospitali mnapeleka Maweni, labda hakuna huduma nzuri. Ningependelea muntoe huku jamani, mumpeleke Burundi, labda anaweza pata matibabu, lakini sikusikilizika kamwe. Bashampeleka huko, wewe subiria tu atapona, atapona. Sawa, Mungu mwenyewe atajua. Nikakaa, nikatulia. Kufika saa 5 ya usiku akanipigia simu, mume wangu amefariki. Ndio changamoto nilipata hivi, nikakosa hata nguvu kabisa. Asante.
Kabla ya ajali ambayo ilipelekea umauti wake, aliwahi kupata tena ajali nyingine?
Kweli mume wangu alipata ajali safari ya kwanza kabla hajanioa, na nilipendana na mume wangu huko kwenye ajali. Kipindi alipata ajali kukona hapo mguu ulivunjika. Nilikuwa hajanioa. Ajali ya pili alipata hero huko, anaenda kupeleka mzigo wa masoja akapata ajali. Mpaka alienda hospitali ile kubwa, mtu alikaa kabisa kwanza alipata ajali na saa 2 za asubuhi mpaka kufika ingine saa 2 asubuhi, mtu atikisiki, ni ile pumuzi tu, mtu anakaa tu. Lakini Mungu sio Asumani, ile ajali alipona na alikuwa akiangukia tena sura tena. Lakini Mungu alinusurika akapona. Ndio ajali ilimkuta ya kwanza, nishakuwa naye lakini alipona. Hizi zingine ajali ndogo ndogo tu ya kuanguka na pikipiki anazachibuka tu kwenye mguu nini, lakini ajali anyepata kubwa ni yenye ilimpeleka mpaka kifo. Lakini alikuwa hajawahi kufanya ajali kama hiyo. Na ilikuwa sehemu ya yeye kufanya ajali.
Sawa, kwa kumaliza hivi, jaribu kuzungumza neno lolote na kuwaaga watu wanaokutazama kupitia Sadi TV.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa kunitembelea kwanza kwa siku ya leo. Nashukuru sana na Mungu awazidishie, asiwaache. Na Mungu azidi kutubariki. Yaani mkinisaidia kwa janga hii imenikuta hii, nitashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki. Amina.
Asante sana bwana, kila chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho wake. Hii ni East African Boy Chocho Brown Akishua, nyuma ya kamera Clever Director akiwa sambamba kabisa na Dan Official, kiongozi si huyu hapa. Bwana, tumeongozana na staff nzima kuweza kuhakikisha tunakuja kumtembelea shemeji yetu mke wa Monka. Tumeweza kupata mambo mengi, udambu ambao tulikuwa tuufahamu kuhusu namna anavyoishi, lakini pia mazingira ambayo alikuwa akipitia. Niseme tu kila chenye mwanzo huwa kina mwisho wake. Wewe utanifanya niweze kurudi hapa kwa wakati mwingine tena. Niseme tu bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.